Hujambo mtazamaji, asante kwa kuendelea kutazama West TV. Bila shaka siku zote tunasema shukran kwa kuweza kutufanya kwa runinga yako. Utazamaji wako wa thamani kubwa kwetu sie, na tunasema vipi, endelea kutazama siku zote, tazama ilivyo. Kipindi kinaitwa West TV Staftahi, kipindi ambacho nikipata kila siku asubuhi mapema saa 1 hadi saa 3. Sehemu ya kwanza imetamatika. Nimekuwa naye Wabobo Walinywa Mukhamule, mwanasiasa na vile vile mwanahabari kitaaluma, japo kafanya kazi katika mashirika mbalimbali. Tumekuwa tukijadili naye masuala kadhaa wa kadhaa, japo tumegusia kwa kiasi fulani swala la uchaguzi mdogo Kibra. Sehemu ya pili basi ndio hii. Leo tutajikita katika swala zima la shughuli ya sensa, lakini labda Kelvin Kibet upande wa pili utaturuhusu kidogo wageni wangu katika paneli hii wachangie swala hili la uchaguzi mdogo wa Kibra kabla niweze kuwapeleka pale katika shughuli nzima ya sensa. Kwa hivyo utaturuhusu kwa hilo. Naitwa Dalmus Sakali. Upande wangu wa kulia Alex Odongo. Alex Odongo ni mhariri mchambuzi wetu wa hapa ndani kwa ndani. Bila shaka siku zote akiwa mhariri wetu katika meza yetu ya habari, hasa zaidi upande wa West TV. Karibu sana Alex Odongo katika kipindi hiki. Upande wangu wa kushoto basi ninaye John Wanyama. John Wanyama ni mchambuzi wa siasa. Wazungu wanasema political analyst and political consultant. Akitokea katika bila shaka maeneo ya Webuye. Mara yake ya kwanza kushiriki katika kipindi hiki, japo amekuwa mshiriki katika vipindi vinginevyo kwingineko. Bila shaka tutasema ni fahari kwetu sie kuwa nawe. Karibu sana Bwana John Wanyama.
Asante sana ndugu yangu.
Gentlemen, sitaanzia kwa swali ambalo nimekuwa nikianza nalo sana kwamba matokeo ya Kibra uliyatarajia. I'm believing kwamba wote tulitarajia. I'll take it from there kwamba ODM na Imran Okoth alitarajiwa kuweza kuibuka mshindi, let's say so. Lakini baada ya uchaguzi mdogo wa Kibra, John Wanyama, kuna gumzo sasa limeanza katika mitandao ya kijamii kwamba uchaguzi huu mdogo wa Kibra ndio utaweza kushape siasa za taifa hili kuelekea mwaka wa 2022. For example, wanazungumzia Raila Odinga, magavana wale wa kutoka Ukambani, wabunge waasi nitawaita hivyo kutoka Rift Valley wakiongozwa na Joshua Kutuny na wenzake, timu Kieleweke upande ule wa Jubilee wakiongozwa na Maina Kamanda, Rachel Shebesh na wengineo. Unahisi kwamba huu ndio utakuwa mwelekeo kuelekea mwaka 2022 ama huenda pakatokea mabadiliko ya hapa na pale?
Asante sana ndugu yangu Bwana Sakali. Jambo ambalo ningelipenda kusema ni kwamba yale matokeo ambayo yaliweza kupatikana baada ya kura ya Kibra ni matokeo ambayo tuliyatarajia. Utapata kwamba wanasiasa walijitokeza, hasa baba mwenyewe kusema kwamba hiyo ilikuwa ni bedroom yake, na utakubaliana nami kwamba hapo awali na hata hivi sasa, and come the year 2022, Kenyans vote on tribal lines, na utapata kwamba kule Kibra we have the Luos and they were the second in terms of the numbers after the Luhyas. Na utapata kwamba Waluhya nao huwa hawapigi kura kwa mtu wao, wao huchanganyikiwa kiasi fulani. Kuna Wanubi na wale wengine. So with all those factors and the issue of the handshake, it was obvious that Raila Odinga was going to carry the day. And also considering that tulikuwa na ile msimamo wa kusema kwamba it is now a contest between Raila Odinga and William Samoei Ruto. So ukajipata kwamba due to party loyalty, due to the issue of the issue that Kenyans vote on tribal lines, utapata kwamba wakajitokeza na kuweza kumpatia ule ushindi Bwana Imran. Na jambo ambalo umesema umeniuliza ni kwamba je, are we going to have some political realignments? The answer is yes. If you saw Raila Odinga, in fact this he has just been testing waters. Utapata kwamba tulikuwa na NASA in 2017 and unfortunately they did not make it. Na utapata kwamba katika ule muungano wa NASA tulikuwemo na Raila Odinga, tukawa na Kalonzo Musyoka, Moses Masika Wetangula pamoja na Musalia Mudavadi. Na kulingana na ile MOU ya NASA ikawa kwamba Raila Odinga was supposed only to vie for only one term. Wakati Raila Odinga anashindwa kuwa rais, vile alivyoshindwa hivyo, ilitarajiwa kwamba maneno yake yatakuwa yameisha. But Raila Odinga still feels he's still young. And being still young, he has a vision Na vision yake ni kwamba he must be at least at one point be the president to the Republic of Kenya. Now what is happening is Raila Odinga feels if he goes by NASA with the principles, watamsukuma na kusema kwamba tulikusaidia, tulisimama na wewe 2013, tumesimama na wewe 2017. Now he has to go back to the drawing board, and going back to the drawing board, it is disbanding NASA and bringing in the likes of Mutua, Governor Mutua, Charity Ngilu, na huyu governor wa Makueni. And if you are very keen and saw what Mutua said. Mutua said this, that we are the leaders of Ukambani. And when we speak, there is no any other leader Ukambani. Sisi tumeongea. So tayari vile tunaongea hivi sasa, politics is taking shape. You can see the likes of Akina Waiguru, they have come on board. So we expect a lot come the year 2022.
Alex Odongo, uchaguzi huu mdogo wa Kibra umemweka wapi naibu rais? Is he smiling in a way? Kwa sababu kuna wale wanahisi kwamba hakwenda hata kinyang'anyirini humu kuweza kupata kiti, alikwenda hapo labda kuweza ku destabilize bedroom kidogo na labda kupima maji kidogo. Unamweka wapi naibu rais uchaguzi huu mdogo wa Kibra?
Kwanza nitofautiane nawe kwamba naibu rais William Ruto alienda kule kudestabilize ama kutest the waters. Hakuna mwanasiasa yote ambaye anaingia kwa kinyang'anyiro akijua kwamba anaenda kushindwa. Mwanasiasa yote akijiingiza katika kinyang'anyiro chochote, yeye huenda kule akijua kwamba anaenda kupata ushindi. Na ulikuwa ukimsikia wakati wa kampeni akisema kwamba Kibra tunaenda kupata ushindi na ushindi tushaupata tayari. Alikuwa sikusikia hata siku moja kwamba akisema kwamba kule tunaenda kutest the waters ama kudestabilize. Alienda kule kutafuta kura na kweli tuliona alikampeni kabisa.
Reactions baada ya uchaguzi huu mdogo wa Kibra nyingi zimetulia kidogo, nyingi zimekuwa kwamba kiti hatukukipata, lakini congratulations, congratulations this,
Ya, ndio nasema alitumia resources nyingi sana. Yeah, hiyo kawaida la kwa ushindani wote lazima kuwe na the winner na the loser. Na hiyo huwa inatokea, lakini kila mtu anapoingia katika uchaguzi wote akiinvest resources huwa anaenda kule akijua anaenda kutafuta ushindi, sio kwamba kwenda kujaribu. Kwa hivyo hiyo dhana kwamba naibu wa rais William Ruto alikwenda kule kutest the waters, hiyo ni dhana ambayo imejitokeza baada ya matokeo ya uchaguzi wa Kibra, ndio tukaanza kusikia hiyo dhana, lakini hapo awali hakukuwa na kitu kama hicho. Labda tu niseme machache kuhusu lessons ambazo tumejifunza kutoka katika uchaguzi huo mdogo wa Kibra.
Japo swali langu umelikwepa. Uchaguzi huu mdogo wa Kibra unamweka wapi naibu rais? Has he lost? Has he gained? Whatever it is, if it is ground, if of course kiti hajakipata, yes.
Naweza sema kwamba naibu wa rais William Ruto hajapoteza ama hajagain lolote. Imeweka tu waters za vile mambo yalikuwa, kwa sababu wengi tunafahamu kwamba Kibra ni eneo ambalo kinara wa ODM Raila Odinga kuna a lot of influence, na wengi tulikuwa tunatarajia kwamba kiti hicho kitahifadhiwa na chama cha ODM. Kwa hivyo wengi tulikuwa tunatarajia matokeo, ingawaje kulikuwa na ushindani mkali sana kati ya candidate wa Jubilee na wa ODM. Wengi hata walikuwa wameanza kuamini kwamba Imran huenda akapoteza kiti hicho, lakini Raila Odinga ame just stamp his authority na akaweza kusema kwamba na kuonyesha Wakenya kwamba yeye bado Kibra ni ngome yake ya kisiasa. Kwa hivyo naibu wa rais William Ruto naweza sema kwamba kile tu ambacho tunaweza ona amesoma, ameweza kulearn the true friends. Maana tuliona viongozi wa Jubilee wengi kule wakikampenia candidate wa ODM kama alivyosema, tuliona Anne Waiguru, tulimuona viongozi wengine kama Maina Kamanda, tukaona former MPs yule Embakasi Waweru na wengine wengi sana. Kwa hivyo ameweza kujua the true friends.
Do you think amongst the true friends, Dr. Boni Khalwale and Didmus Wekesa Barasa, they should be dearest kwa moyo wa naibu rais? I mean, you saw what happened. Mwingine na mawe, makabiliano ya mawe na kadhalika. Or how do you take that? Unachukulia vipi taswira ambayo tuliweza kuiona mpaka leo bado imejaa katika mitandao ya kijamii?
Boni Khalwale ameashiria kwamba ana ushawishi, maana naibu wa rais alimtegemea sana kuweza kukampeni kuleta kura za Waluhya. Maana idadi ilikuwa inaonyesha kwamba Waluhya ndio wapiga kura wengi, ndio the majority registered voters in Kibra. Kwa hivyo alimtegemea sana Boni Khalwale na viongozi wengine kutoka eneo la magharibi, na hiyo imeonyesha kwamba These people, they have no influence in Luhya politics, wamefeli. Kwa hivyo Ruto hata hafai wategemee kwamba they are trusted allies, they are failures, maana walimwangusha, wangedeliver hiyo the larger Luhya vote in Kibra.
Bwana Wanyama, kabla nije kwa Alex azungumzie lessons ambazo labda we've learned from uchaguzi mdogo wa Kibra, kabla tuelekee katika mada ambayo tumeiratibu kuizungumzia. Bwana John Wanyama, kuna wale wadadisi ambao Alex is saying naibu rais hajapoteza wala hajapata chochote mkobani, lakini kuna wale ambao wanahisi kwamba nimesikia mjadala huo in terms of percentages, 2017 this, 2020, I mean uchaguzi huu mdogo this and that na kadhalika. Kivyovyote vile unahisi kwamba bedroom or the so called bedroom imetingika kwa kiasi fulani?
Jambo ambalo ningelipenda kusema, ndugu yangu, ningelipenda kukubaliana na Bwana Alex hapa kwamba Ruto has learned something and he has learned it the hard way. Ukiangalia Mheshimiwa Ruto amekuwa akijaribu kuingia katika uliokuwa mkoa wa Magharibi, akifikiria kuwa kuna wale mapoint man wake, kwa mfano kama vile Dr. Boni Khalwale, akina Didmus Barasa na wengine wale ambao amekuwa na they have been telling him that, see, we are holding the Luhya votes and the Luhyas are behind you. If you look at in terms of the numbers kule Kibra, utapata kwamba Luhya community has the highest numbers of the registered voters. So akina Boni Khalwale wajitokeze na kusema kwamba if we bring in someone like Mariga, Mariga ni Mluhya. Already ako na zile votes za the Luhya community. Tukisongea pale kidogo utapata kwamba we have the Kikuyus, and I've said people vote on tribal lines. They are 18,000. So ukichukua hiyo ya Waluhya uongeze na Wakikuyu kidogo, bas, this guy is already the member of parliament. So they went and told the deputy president that we have delivered. Unfortunately, they did not deliver. So deep inside the mind of deputy president, he has to go back to the drawing board na kusema kuwa kupata kuwa wajamaa hawa wamekuwa wakimdanganya. Kumbe iwapo he is going to rely on them come the year 2022, basi wimbo utakuwa tu ni ule ule.
Tumejifunza nini kutokana na uchaguzi huu mdogo wa Kibra, labda kwa dakika moja?
Asante sana. Jambo la kwanza ambalo tumejifunza katika uchaguzi mdogo wa Kibra ni kwamba money cannot buy votes. Maana kulikuwa na allegations kwamba pesa ilimwagwa kule nyingi sana, kulikuwa delegations nyingi sana sehemu fulani fulani wakigawa pesa, voter bribery. Hata siku ile yenyewe ambayo uchaguzi ulikuwa unafanyika tuliona baadhi ya viongozi wakikamatwa kwamba walikuwa wanagawa hela. That is number one. Kwa hivyo tumejifunza kwamba hela, wananchi sasa wamerevuka. Unaweza tumia hela, lakini wananchi wanajua ni nani ambaye wanamtaka, wanajua ni kiongozi gani ambaye wanaweza mtegemea aweze kusimamia mambo yao. Jambo la pili pia ambalo tumejifunza katika uchaguzi mdogo wa Kibra ni kwamba tumeanza kuondoka katika kile kinachoitwa tribal politics. Maana viongozi wengi kule waliplay tribal cards. Kwa mfano kama Jubilee walimweka Mariga, wakipiga hesabu kwamba wakijua Luhyas kule ndio wako na big numbers, wakitegemea kura za Waluhya wengi zitamwezesha Mariga kuweza kupata ushindi. Lakini tuliona kwamba Waluhya wengi, kumbuka hata ODM candidates ilikuwa na Luhya candidate, sorry, Ford Kenya ilikuwa na Luhya candidate, lakini tuliona kura ambazo alipata zilikuwa kura chache sana, nadhani kama 260, kitu kama hicho. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kidogo tumeanza kutoka kwa hii tribal politics. Imran ni kabila ya Mluo, lakini alipata kura from across the community.
But Kibra has always been that way, Alex.
Ndio nakwambia, ndio najaribu kuambia, ndio nakwambia wakati huu kulipo tribal politics, try to analyze the dynamics of Kibra.
I mean, Luhyas wamekuwa wengi all these years.
Watu walijaribu kuleta tribal politics pale, wakasema kwamba wamekuwa mkikontroliwa sana na kabila moja. Sasa hii ndio wakati wa kujikomboa kutoka katika hiyo ukabila na tribal. Nyinyi kama you have the big numbers, now it is your opportunity to elect one of their own. Lakini wakazi wa Kibra walikataa hilo, kukuwa influenced na tribal politics. Then jambo la tatu ambalo labda lesson ya mwisho ambayo ningesema kwamba issue ya violence katika campaigns bado ipo, na IEBC ningependa kuilaumu sana, maana violence ilishuhudiwa sana wakati wa campaigns, even during the day of the voting, na hatukuona IEBC ikifanya chochote. Maafisa wa usalama walikuwa kule wakati Boni Khalwale na Didmus Barasa walikuwa wanakuwa harassed. Katika zile video tuliona maafisa wa usalama walikuwa pale wakitizama tu. Sasa sijui pia maafisa wa usalama Wamesahau kazi yao ama walikuwa compromise, sielewi. Kwa hivyo inabidi tuangalie hiyo issue ya violence wakati wa campaigns, wakati wa elections na masuala kama haya.
Swali la mwisho ambalo nimetaka kuliacha lakini itabidi nimeuliza. Bwana Wanyama, tulivyoona Didmus Wekesa Barasa, tulivyoweza kumuona Dr. Boni Khalwale, and maybe more specifically Dr. Boni Khalwale, kwamba he's doing all it can take including his own life kuweza kutetea naibu rais na labda misimamo yake na kadhalika. Is he a representation of a real Luhya politician ama huyo ni Dr. Boni Khalwale kivyake, not a representation of an ideal Luhya politician?
Asante sana ndugu yangu. Jambo ambalo ningelipenda kusema ni kuwa Dr. Boni Khalwale is in a desperate situation. This guy has been a senator. Other than being a senator, he has been a member of parliament. Na baada ya yeye, utakubaliana nami kwamba baada ya uchaguzi wa 2017 aliweza kulambishwa sakafu na kuelekea nyumbani. And when you look at it, majority of the politicians wale ambao they have not invested heavily, they always have a problem when they go home. Hawana pesa. So this guy has been in a desperate mood. In fact, if you look at the people who are saying Ruto, Ruto, in fact, Boni Khalwale has been on air on several occasions akisema kwamba the worst person on earth to be elected as the president of the Republic of Kenya is deputy president who is William Samoei Ruto. So someone wonders what happened, what changed within an overnight that huyu jamaa akabadilika na kusema kwamba mtu ambaye anaweza ikomboa Kenya hii ni deputy president ambaye ni William Samoei Ruto. So it tells you this guy is desperate. Hajajipanga kimfuko, kihela amerejea pale chini. So he has to do whatever it takes to please the deputy president of the Republic of Kenya, so that at the end of the day, the deputy president can say, "My brother, you have delivered, you have done ABCD," and is given something. Because truly speaking, ni jambo la kushangaza kumuona mtu kama Dr. Boni Khalwale. One, Dr. Boni Khalwale is a honorable, he has been a honorable senator, na niye ni mheshimiwa, atabaki kuwa mheshimiwa. Jambo la pili is someone who has gone to school, is a doctor by profession. Amebeba mawe jinsi alivyokuwa amebeba mawe hivyo, licha kwamba atasema kwamba alikuwa anajitetea, but truly speaking, it is shame to the Luhya community, it is shame to the professionals, it is shame to the politicians.